Ina maana mechi ya mkicheza nao shanga zitaonekana.
Yaani zile shanga zinaweza zikaonekanika kwa wakati mwingine wowote, hata kama sio kwa Yanga, kwa sababu bado wana michezo mingi, wana mechi na Singida, wana mchezo na Yanga, wana mchezo na Azam, wana mchezo na Yanga, wana mchezo na Singida. Kwa hiyo ina maana kwamba tayari bado wana gepu kubwa la kuonyesha shanga.
Kuna gepu kubwa la kuonyesha shanga na mdogo wake Ahmed Ally hapa wakati tunazungumza naye
Mdogo wake Ahmed Ally achana naye, wale ni familia ile pale. Sasa ujue sometimes mnapokuwa mnahoji watu, mwe mnawauliza wametokea katika huko, wale familia nzima ni Yanga, wale wamefuata hela. Mdogo wake Ahmed Ally, nataka nikwambie kitu kimoja ili umuone kwamba yeye ni timu gani. Ahmed Ally aje aache kazi Simba.
Ndio ataonyesha Ataonyesha sura yake.
Mimi nakwambia. Yani sasa hivi anaonyesha kichaka kwamba anaonyesha kichaka kwa Simba. Yule pale Ahmed Ally aache kazi Simba, ndio utajua asili yao ni nini.
Anatetea ugali wa kaka.
Anatetea. Lazima atetee. Yaani tukimwangalia hata maongezi yake. Yaani ukimwangalia maongezi unasema huyu hapa ni Yanga. Sasa wewe Ahmed Ally unaweza kusema Ahmed Ally Simba.
Simba kinda kinda.
Nani?
Mnyama.
Nani? Nani?
Ahmed Ally mnyama.
Ukiangalia kufuata matukio ya Ahmed Ally akiwa mchambuzi wa Azam, alishawahi kujiita Ahmed Ally Aucho.
Inawezekana labda kipindi hicho Aucho.
Ukiwafuatilia na moja baada ya lingine, alishawahi kutembea Kimolson. Tunamfunga Simba goli moja. Alafu leo uje useme kwamba yule ni Simba.
Unamaanisha yule ni mwananchi kinda.
Na kadi tunaye, kadi yake tunaye, tumehifadhi. Kadi yake tunaye, atake astake, kadi ipo.
Ushahidi unao?
Ushahidi upo. Yaani Ahmed Ally kadi anao ya Yanga. Alikuwa na ya kitabu ya zamani, sasa hivi ana electronic akaiweka. Ila hataki kusema kwamba nina kadi.
Kibarua kikota nyasi.
Anaonyesha kadi yake.
Na nyinyi mtamkaribisha kwa mikono.
Yule pale sio mpaka, yani mpaka dakika hii sisi tunajua yule ni mwenzetu, sio kusema tutamkaribisha. Yule ni mwenzetu, tushamwambia kama ukiona mateso yamezidi rudi nyumbani.
Kuna maisha hatari kama utarudi nyumbani kwa babake Simba.
Sasa yeye kama kasha akata tamaa, ina maana kinachoendelea sikuenda kuacha kazi.
Ali Shabani Kamwe pia atarudi kwa babake Simba.
Kwa nani?
Maana ndo nyumbani kwa baba.
Sasa ina maana hapo nditaonekanika nani ni mwana Yanga nani mwana Simba. Ila mimi sijasemea kwa Ally Kamwe, mimi nimesemea kwa Ahmed Ally.
Kwamba Ahmed Ally ni Yanga.
Ahmed Ally mimi najua fika kabisa kwamba yule ni Yanga damu. Na ukifuatilia kwa nyuma kwenye picha, kwenye profile yake ana picha za Yanga Afrika ambayo amepiga kwenye makombe, kwenye pale Jangwani akiwa na makombe ya Yanga Afrika, akiwa na jezi ya Yanga.
Mpaka Jangwani ashaingia na makombe
Yani pale ndo ilikuwa nyumbani. Yani pale ndo ilikuwa nyumbani. Ndio maana tunapoambia kusema kwamba yani yule pale, ukisema kwamba yule Simba, wale yule pale anatetea ugali wa kaka yake na yeye mwenyewe amepata kivuli cha kujifichia kwa kipindi hiki. Sio kwamba afurahie Yanga inavyoshinda. Sio kwamba afurahie, wanafurahi sana.
Sawa, mzee wa Mashuka, lakini Simba Sport Club baada ya mechi hii kuchezwa hapa, Meja Isamuhyo pamoja na Mashujaa wanasema kuwa tumepata majibu makubwa kuelekea kwa Esperance de Tunis, kwa maana ya mechi ya leo imewapa majibu kwamba ushindi unaendelea wa kimataifa. Hilo
Uzuri mechi za kimataifa, hii mechi ya kimataifa iliyopita ya Esperance hatukuwa pamoja, sisi tulikuwa tuko Dodoma. Tumeangalia mechi ya Yanga Dodoma, mechi ya Simba tumeangalizia Dumila. Ukifuatilia interview za Dr. Mo, ukifuatilia interview ya Sako Simba, ukifuatilia interview ya mzee wa nani Pasi Milioni, ukifuatilia interview za nani wa Simba wale hema influencer wa Simba, unakuta kabisa wanakuambia kwamba hii Simba inabidi ije, yani wachezaji wote watolewe waanze kusajiliwa moja moja, yani kuanzia wachezaji paka yani kuanzia viongozi, benchi la ufundi paka na wachezaji wote paka na mwekezaji watoke waanze moja, kwa sababu yani kwamba hawajui kabisa kwamba kitu kinachofanyika ni kitu gani. Lakini sasa leo unaweza ukaangalia wachezaji wa mashabiki wawili watatu wanakuambia hii Simba ndio tulikuwa tunaitaka, wakati unasema tulikuwa tunaitaka bado hujakutana na Young Africans Sports Club. Alafu uangalie tarehe 1 una Esperance, unafikiri Esperance anakuja kutafuta nini zaidi ya sare?
Kwa hiyo Esperance anakuja kutafuta sare.
Anakuja kutafuta sare. Sasa yeye ushindi wa nini?
Kama Esperance anakuja kutafuta sare, Al Ahly anakuja kutafuta nini sasa?
Yeye anakuja amekuja kwa ajili ya Yule Al Ahly amekuja kupata kichapo.
Anakuja kushinda.
Anajua kabisa. Ujue kuna baadhi ya timu zinakuja Tanzania zinajua kabisa kwamba inaenda kupokea kitu gani. Al Ahly anajua anakuja kupokea kichapo. Ile ni Guantanamo ambayo tulishasema ni Guantanamo.
Hutaki kuipa heshima yake timu ya Al Ahly.
Siwezi nikaipa heshima kwa sababu mimi na Al Ahly level yetu ni moja. Tunaimba wimbo mmoja.
Lakini nyumbani kwao uliona kilichotokea.
Kilichotokea ni makosa madogo madogo yaliyotokea. Sisi Ndio nasema hivi kwamba pamoja na mcheza kwao hutunzwa, ni kwamba makosa madogo madogo tuliyoyafanya ndio leo tuadhibu.
Mcheza kwao hutunzwa.
Tunasema tushajirekebisha, tushajua tulikosea wapi, kocha kashajua alifeli wapi, tayari kwamba tunakuja na mbinu mpya ya Guantanamo.
Uwanja wa Amani Zanzibar, njoo uangalie Yanga Afrika inavyofanya maajabu.
Kwa hiyo watapindua meza ya.
So kupindua meza, sisi tunashinda kibabe.
Mnatumia staili gani ya ushindi huu?
Staili yoyote ile, iwe ndani ya uwanja, iwe nje ya uwanja, iwe pembezoni ya uwanja, iwe kwenye kona, sisi tunashinda kwa namna yoyote ile.
Sawa, lakini.